Beats.
Naitwa Awadhi Mapololo, ninaishi Kimara kwa hapa Dar es Salaam. Kuhusiana na hili daraja au tunaita Ubungo interchange ambayo tayari imeanza kufanya kazi leo, barabara kutoka Buguruni mpaka Mwenge na ile ya Kimara mpaka Posta ilishaanza kitambo. Tunashukuru kwa sababu imepunguza kwa sehemu kubwa sana foleni. Leo foleni imekuwa hamna kwa sababu magari yanapita tu yana flow. Kwa hiyo kiufupi tunashukuru serikali hata kwa hatua hii ilipofikia. Maoni yangu ni kwamba maeneo mengine ambayo yana changamoto za foleni kama hapa, serikali iweze kuangalia na kuweza kupunguza hii changamoto, kwa sababu foleni inakwamisha sana utendaji kazi, kwa sababu watu wanachelewa kufika kazini namna hiyo. Kwa kifupi tunashukuru serikali kwa hatua hii.
Jina langu naitwa Edivije Chaulaya, ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, nakaa Changanyikeni, na tumefurahi sana siku ya leo kuona jinsi ambavyo barabara imefunguliwa na foleni itapungua, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu Rais Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, na nafurahi kwamba mimi ni mjasiriamali, ninafurahi kwamba kodi ninayolipa ninaiona ikifanya kazi. Yaani mambo haya tunayoyaona yanatutia moyo kiasi kwamba sihitaji TRA wanifuatilie, ni mimi mwenyewe nitaenda kulipa kodi kwa sababu ninaona mambo ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimekuwa na furaha sana, nilikuwepo wakati wanazindua, wakati wanafungua champagne, nilifurahi sana kuona jinsi ambavyo tunaona maendeleo katika nchi yetu, kiasi kwamba mtu anayetoka Ulaya leo itabidi tumuongoze jinsi ya kutembea kwenye jiji la Dar es Salaam. Barabara zimekuwa nyingi na zimekuwa na mwelekeo mzuri kiasi kwamba hatupati shida tena na hatutapata shida tena ya foleni. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na ninaamini tukimruhusu tena aendelee kwa hii miaka 5, haya mambo ambayo tumeona ameanza hajamaliza, tumruhusu aendelee ili aweze kumalizia sehemu ambayo imebaki, tuone mji wetu ukipendeza, Ulaya ndogo iwe Tanzania. Lakini pia kwenye hii barabara, kitu ambacho naona tutapata changamoto sisi wakazi wa eneo hili tunaopita hapa, magari nayaona yanapita spidi sana, yani hata mkiona yanakwenda spidi sana. Eneo hili ni kivuko cha wanafunzi wa chuo kikuu. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo magari yanakwenda spidi, sioni mahali ambapo panaonyesha pataonyesha wanafunzi maeneo ambayo madereva watapunguza mwendo ili kuruhusu wavuka kwa miguu waweze kuvuka salama. Kwa hiyo tunaomba hilo jambo pia tuliangalia. Lakini pia kitu kingine nimeona ambacho changamoto ya wanafunzi wetu wa chuo watakipata, hakuna kituo ya magari. Wanafunzi wetu ambao wanakaa Mabibo hostel hawana mahali pa kushuka. Yaani wakitoka hostel akipanda daladala pale zinapita moja kwa moja mpaka mawasiliano. Na akifika mawasiliano manake pia atachukua muda mrefu kutembea kwa miguu kuingia hii barabara kuelekea chuo. Kwa hiyo ninaomba katika hii namna ambayo barabara wameitengeneza waweke kituo cha karibu hapa, sijui ni eneo gani watakaoona wao, lakini iwe rahisi kwa wanachuo kuweza kuvuka kirahisi, waweze kuwahi masomo yao wanapoelekea chuoni. Kwa hiyo katika hilo naomba pia mtusaidie sana, hii barabara hatujaona hivyo. Lakini pia kitu kingine sielewi, huu mwendo kasi unaopita magari, je, kutakuwa na matuta ya kupunguza mwendo? Kwa sababu ni pia mjue ni maeneo watu wengi wanavuka, ukiona utaona watu wanavuka kwa tabu, sasa hivi wanavuka kwa shida, kwa sababu ni mpaka awe makini Kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna watu wanavuka, kuna mabasi, magari mbalimbali yanavuka na spidi yao ni kubwa. Kwa hiyo ninaomba watu waelekeze au waonyeshe namna ambayo wavuka kwa miguu watavuka kwa salama wasipate ajali. Asante, nashukuru.
Kwa majina naitwa Eriki Filipo, dereva wa bodaboda njia panda Chuo Kikuu. Si tunafurahi kama serikali leo kuzindua hii barabara mpya kama madereva, lakini pia na sisi pia madereva inabidi tujitambue. Maana hizi barabara zimetengenezwa, zina alama, zina kila kitu, zimetosheleza. Lakini kuna madereva wenzetu ambao wale wanapita spidi sana. Lazima tuangalie watembea kwa mguu. Sasa barabara imekuwa pana sana hapa katika eneo hili la Ubungo. Kwa lazima tuzingatie jinsi ya kuweza kuendesha vyombo vyetu vya moto, si magari wala si bodaboda. Yeah.
Haya. Naitwa Nasoro Mohamed Geregeza. Nafurahishwa sana barabara ya flyover, huwa imetupunguzia adha sana ya foleni. Sasa hivi kidogo tunaenda kwa wakati. Huwa unapanga safari yako kwa wakati na unafika kwa wakati. Yaani shida ni wewe mwenyewe kwa kuto kuielewa hii barabara flyover uitumie vipi. Huwa tuwe makini sana matumizi ya barabara, tuzingatie matumizi ya barabara ili tuende nayo kiusanifu vizuri, ituongoze kimaisha vizuri, matumizi vizuri. Asante sana.
Jina naitwa Sylvester Chawala, ni mkazi wa Makongo Juu. Kiukweli namshukuru Mungu na nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kufanya jitihada kubwa katika maisha haya ya Kitanzania na hasa mji wetu mkuu wa Dar es Salaam kututolea adha kubwa ya foleni ambaye sasa hivi tuna flyover moja ya matata sana hapa Ubungo. Hii kwa kweli ni mubashara kwa kuondoa foleni. Adha kubwa tulikuwa tunaipata ya foleni kuwa kubwa. Kiukweli sasa hivi kama madereva wa bodaboda tunahitaji kutii sheria na mazingira kuwa mazuri, kuheshimu miundombinu, kuhakikisha kwamba tunaitumia huko tukiheshimu sheria na kutunza mazingira yote ya ile flyover. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kuipata flyover. Tunawashukuru viongozi wote wa serikali kututolea adha kubwa ya ile flyover. Mungu awabariki sana. Big up Magufuli.